Kuna wale wakora ambao wanatembea hapa wanasema ati mimi nilisafirisha mtu ati nikapeleka yeye mbinguni. Nyinyi mmesikia hiyo maneno? Ati mimi nilisafirisha mtu ati nikapeleka mbinguni. Si wanasema namna hiyo? Hiyo ilikuwa fitina ya siasa. Na nikaenda kotini, watu wakatoa ushahidi, koti ikaniachilia huru. Sikuwahi fungwa kwa kusafirisha mtu. Na nyinyi mnajua ukisafirisha mtu aende mbinguni kwa lazima, Mungu anakupiga kiboko hata unakaa kama mtu ambaye amechanganyikiwa. Mimi nakaa kama mtu nimechanganyikiwa. Unajua ukisafirisha mtu Mungu anakunyima baraka. Haukui mtu ambaye ni wa kubarikiwa. Hata kama ulikuwa na gari kama hii, ina knock engine, inaharibika tairi, inakushinda kutengeneza, mpaka unarudi kwa pikipiki. Kama ulikuwa na pikipiki, pikipiki pia inaharibika, unarudi kwa baisikeli. Kama ulikuwa na baisikeli, baisikeli inaharibika, unarudi kwa mguu. Kama ulikuwa mtu wa kutembea kwa mguu, viatu inakatika sole, mpaka unaanza kutembea na slippers. Mimi nakaa mtu ambaye amebarikiwa ama mwenye Mungu ananyanyasa? Si mimi nimebarikiwa? Biblia inasema Mungu akikubariki atakubariki mpaka maadui wako washangae. Sasa namna hiyo. Sasa vile Mungu amenibariki, zamani nilikuwa natembea tu na magari mbili. Mungu amenibariki. Sasa hii niko na ndege helicopter natembelea juu. Maadui wangu wameshangaa, wanakuambia ati mimi ni mkora, ati nimetoa wapi pesa ya kununua baisikeli.